Mchezo wa ligi kuu baina ya Dar es Salaam Young Africans na Kagera Sugar umemalizika katika uwanja wa Kaitaba, Dar es Salaam Young Africans wakiweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Goli la dakika 71 lililofungwa na Mukoko Tonombe linaifanya Dar es Salaam Young Africans kufikisha alama 7 katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania, ikiwa ni ushindi wa michezo miwili na sare katika mchezo mmoja. Hivyo unafikisha alama 7 katika msimamo wa ligi na kuchupa mpaka nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania, wakiwasubiri KMC na Azam FC pamoja na Simba waweze kucheza michezo ya ligi katika tarehe ya 20 ya mwezi wa 9. Yanga wamepata goli hilo mara baada ya ushindi uliopelekewa na kikosi cha Yanga kwa siku ya leo, ambao walikuwa chini ya Metacha Mnata, Lamine Moro, lakini vile vile ikiwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini kocha wa Yanga vile vile akianzisha viungo wawili wa kabaji kwa maana ya Mukoko pamoja na Zawadi Mauya, lakini mbele yao akicheza Faisal Salum, lakini ushambuliaji akiwepo ni Tuisila Kisinda ambaye alikuwa na Michael Sarpong pamoja na Yakuba. Kocha Yanga katika dakika 45 za kwanza hawakuweza kupata matokeo yoyote mpaka timu zinakwenda half time, lakini ziliporejea timu ya Yanga ikafanya mabadiliko kwa kuingia mchezaji Di Carlinhos ambaye aliingia katika kipindi cha pili dakika ya 63 na akaweza kuongeza mashambulizi kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans kwa upande wa kulia, lakini upande wa kushoto kaingia Deus Kaseke vile vile ambaye alienda kuongeza mashambulizi na kuifanya Yanga kuweza kupata goli hilo moja katika uwanja wa Kaitaba. Kagera Sugar anapoteza mchezo wa pili katika ligi kuu ya Tanzania mara baada ule wa awali dhidi ya JKT Tanzania kabla ya kwenda kutoa sare na Gwambina pale katika Gwambina Stadium jijini Mwanza, na hivyo kuwafanya kuwa na alama moja pekee katika michezo mitatu mfululizo. Na hii ni match reaction katika kile ambacho tumekiona. Yanga kwa siku ya leo wameonekana wakiwa bora sana, timu ikiwa inashambulia na ni timu ambayo imeonekana tayari inaanza kuimarika na kikosi tayari kinaanza kuonekana nani ni nani na nani anakaa katika nafasi gani, na kuwafanya Yanga kuwa strong kwa dakika zote 90. Kagera wamekuwa wazito sana katika kufanya mashambulizi katika mchezo wa hivi leo na kuwafanya Yanga kung'aa zaidi katika mchezo, lakini bado kinachokosekana upande wa Yanga ni umaliziaji katika nafasi zao ambazo wanazitengeneza katika ligi kuu ya Tanzania. Hii ni Match Reaction na hii ni Bongo Touch Online TV.
Andre